Anavyodai kwa wewe umetumia muda mwingi kujipromo na kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii kuliko kufanya mazoezi, ndio maana kimetokea hiki kilichotokea.
Siwezi kuongea kwa sababu hii ni fight, tumepewa fight. Ukifanya promo ni sehemu ya promoter naye kwamba kumsaidia kupiga promo yeye. Mimi kwa sababu nafanya promo kama mechi yangu. Nilikuwa nafanya na promo kwa sababu kama ni mechi yangu yani. Kwamba kumsaidia promoter pale kwamba tuna support fight yake maji iende sawa. Lakini kwa amekaa kimya kimya kwa anafanya hivyo kama kimatangazo kwa sababu ya promoter naye kwamba sio kwamba jamani nimewapa kazi nao wananifanyia kazi ya kunipromotea, kwa hiyo ndicho kitu nafanya hicho.
Ibra, watu wengi wanazungumza kama umepigwa. Hebu tuambie kwa upande wako unasemaje? Yaani kama umeshinda wewe au ni sare au umepigwa?
Hii mechi wao wanazungumza wao, sizungumza mimi. Mimi mechi nimeshinda. Na ndio maana nataka ile mechi irudi na nimenasibu ile mechi.
Wewe unaona kama umeshinda?
Mechi nimeshinda.
Lakini ukisikia maneno ya watu wanasema kama umepigwa hivi. Wewe unajisikiaje maneno ya watu wakizungumza hivyo?
Hayo ni maneno. Hayo ni maneno ya watu. Ndio nisikize maneno yangu mimi. Mechi mimi nimeshinda. Na ndio maana nataka ile mechi nasibu hata muda wote irudiwe ile mechi.
Unawaambiaje sasa mashabiki zako ambao baadaye wanaonekana kama walishusha tempa, wanaonekana kama umepotea hivi?
Mashabiki zangu naambia hawajashusha tempa, mashabiki wanaangalia mchezo unavyoenda, na ukiangalia ngumi nyingi Nasibu anapiga makofi. Anapiga mgongoni, anapiga hapa, anapiga makofi, lakini sio kwamba akapiga target. Hana target aliyopiga Nasibu hata moja. Alipiga makofi na alipiga makofi, makofi. Kwa hiyo yani na muda wote nilikuwa namforce, nilikuwa namfuata yeye moja kwa moja, nilikuwa na score. Kwa hiyo ni mchezo anacheza mchezo ni kama kukimbia kimbia uoga uoga. Sio Nasibu ambaye nimemzoea kwamba anaweza akacheza ngumi labda tukapigana. Ni mtu ambaye anacheza ngumi za uoga, kukimbia kimbia, kugusagusa makofi. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo nasema kwamba sijalizika. Nachotaka mimi nataka mechi irudiwe na iwe ya ubingwa, toke ubingwa mezani hapa.
Tunataka experience kidogo ya kwako. Ukiwepo ulingoni hapa, unawezekana ukasikia makelele au watu wakiwa wanakuelekeza wengine nje ya ulingo.
Mimi namsikiza mwalimu wangu, sisikize makelele ya watu. Makelele ya watu wanakuwa yeye anapiga kelele tu. Nasikiza mwalimu wangu anielekeza kitu gani kuja kufanya kitu ulingoni.
Tunakushukuru.